Mwaka 2019 kurudi nyuma, Emam ASHOUR alikuwa mchezaji wa kawaida tu pale Egypt akitumikia klabu ya Haras Hodoud ambao walimtoa kwa mkopo kwenda El Mahala. Huko sasa akafanya balaa, Zamalek wakamtaka na baadaye wakamsajili kwa euro milioni 650 sawa na shilingi bilioni 1.9 za Kitanzania hapa kwetu nyumbani. Sasa akacheza Zamalek mwaka 2019 hadi 2022, kisha wakamuuza kwenda Midtjylland ya Denmark kwa euro milioni 2.76 sawa na bilioni 8 za Kitanzania. Dili lilisimamiwa na moja kati ya kampuni kubwa sana ambayo inajihusisha na wachezaji. Yaani unajua mara nyingi kuna kampuni za wenzetu ambazo huwa zinahusika sana kuwasimamia wachezaji. Sasa baada ya msimu mmoja Al Ahly wakaweka hela mezani, wakamrudisha na walitoa euro milioni 2.68 sawa na bilioni 7.9 za Kitanzania. Na mshahara wake kwa sasa pale Al Ahly analipwa kwa maana Egypt, kwa hela ya Egypt ni euro, yani ni milioni 65 sawa na bilioni 3 za Kitanzania kwa mwaka. Sasa mpango wa klabu ni kumuongeza hadi shilingi hela, yani tuseme pesa za ki Egypt pale za Misri 85, na kwa Tanzania inakuwa ni bilioni 4.5 sawa na anayopewa Mahmoud ili wabaki naye, maana ana ofa kutoka Saudia. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kuonyesha kiwango kizuri kabisa katika mchezo wa juzi dhidi ya Young Africans, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kuipambania Al Ahly vilivyo. Mimi hayo ni ya kwangu tu. Hebu kwenye upande wa comment uko wazi hapo, na kuomba unaweza kuachia tu ujumbe mfupi niambie kwamba unanipata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Lakini hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swale Mshana. Kama bado pia hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.